Uhai wake yeye aliyokuwa ameuweka ndani ya damu za wanyama kwa ajili ya lile kusudi na ile kazi aliyokuwa anataka kuifanya ama alikuwa anaifanya katika taifa lake la Israeli. Sasa taifa la Israeli walikuwa wanaishi wakifanya wanavyotaka. Hapa ndio agizo limetolewa na wakaambiwa ni agizo lenu milele na milele. Sasa tukija tukiangalia tunaanza kuona kwamba kuna nini ndani ya damu. Ndani ya damu kuna uhai. Ndani ya damu ya hao wanyama ambao walikuwa wanashughulikiwa ama Mungu anawatumia aidha kwa kuchinjwa tu kupelekwa kwale sadakani, kama jinsi ambavyo agizo Mungu alisema kwamba sadaka ya dhambi, sadaka ya amani, sadaka ya hivi na vile, ama ni mtu anachinja ili aweze kula ile nyama. Kwa maana yake ni kwamba hata kama anachinja mbuzi, kuku, ng'ombe, kondoo ili niweze kula mimi na familia yangu, ilikuwa lazima damu iwakilishwe pale madhabahuni, kwa sababu damu ilikuwa imetengwa kwa yule mnyama. Damu ilikuwa imetengwa kwa kazi maalum na si kazi nyingine, ilikuwa ni kazi ya ulinzi wao, kazi ya utakaso wao, na mengine nitayasema hapa baadaye. Lakini nataka kuliweka hivi kuweza kuelewa kwamba damu ya Yesu ina uzito gani. Sasa kama damu ya wale mafahali, wale wanyama ilibeba uzito wa namna hiyo, kwamba ndani ya damu ya wanyama Mungu aliweka uhai wake ili kuweza kuhifadhi taifa la Israeli, si zaidi ya damu ya Yesu. Na ili uweze kujua mahali gani kanisa limehamishwa likapeleka, ni huu upuuzi ambao kanisa unafanya sasa hivi wa kuchukua vitu viharibikavyo, kureplace, kuweka kwenye nafasi ya damu ya Yesu, kitu ambacho wakati ilikuwa inatumika damu ya wanyama wakati wa taifa la Israeli, Mungu hakuruhusu hiyo damu iweze kufanywa ama kuguswa, ilitakiwa ipelekwe kule kwenye madhabahu ili iweze kusimama na kufanya kazi yake. Sasa uweze kuelewa kwamba damu ya Yesu imetupiliwa mbali. Damu ya Yesu haipo tena kwenye kanisa. Damu ya Yesu haijulikani tena kwenye kanisa. Kila mtu aliyeokoka ana kitu anachokitazama kwa ajili ya kupata uponyaji wake. Kila mtu aliyeokoka ana kitu anachokitazama ili aweze kupata ukombozi wake. Kila mtu aliyeokoka ana kitu anachokitazama ili aweze kupata baraka zake. Lakini niko hapa kukuambia leo, ndani ya damu ya Yesu kuna uhai na uzima wa kila kitu unachokihitaji kwenye maisha yako. Ili mradi ukitambua nguvu iliyoko ndani ya damu ya Yesu, uweza ulioko ndani ya damu ya Yesu, mamlaka iliyoko ndani ya damu ya Yesu, ni damu ya Yesu inaweza ikafanya kila kitu katika maisha yangu. Chochote ninachokihitaji nakipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukasema mbona anatuambiaga neno neno. Neno ni tutakuja tutakapoanza kujifunza jina la Yesu, tutakutana na neno, tutajua. Na sasa tunajifunza habari ya damu ya Yesu. Hivyo vitu viwili vimebeba uweza na mamlaka ya Mungu juu ya kanisa, kwa sababu damu ya Yesu ilizaa kanisa. Neno, jina la Yesu ndio linatunza kanisa. Damu ya Yesu ndio ilizaa kanisa na jina la Yesu linatunza kanisa. Kwa hiyo kile ambacho kilizaa ndicho kitaendelea kubeba uhai uliokuwa ndani ya ile damu ya Yesu, utaendelea kubeba na kufanya kazi ndani ya kanisa. Ndiyo maana mama aliyemzaa mtoto wake, hata yule mtoto kampeleka wapi, kuna connection ambayo wanasema hakuna mtu anayeweza kuchukua nafasi ya mama kwa mtoto wake. Hakuna. Ndio hiki ambacho tunachokizungumzia. Hakuna kitu kinachoweza kuchukua nafasi ya damu ya Yesu. Hamna. Kwa sababu damu ya Yesu imebeba ule uweza ambao ni wa kipekee kwa ajili ya maisha yetu. Sasa kwa sababu ya ufahamu na kudanganywa na kudanganyika, tumeingizwa kwenye umaskini wa kiroho. Umaskini wa kiroho kwa sababu ile damu ilipozuiliwa kufanya kazi yake katika maisha yangu, mimi ninaingizwa ama nimeingizwa kwenye umaskini wa kiroho. Sikiliza nikueleze. Umaskini wa damu na nyama, umaskini wa mwilini. Umaskini si wa pesa, kazi, si hivi, watu wanakimbizana na tafuta baraka za mwilini. Umaskini wa mwilini hauji kwa mtu aliyeokoka, ila kwanza umetangulia umaskini wa kiroho. Umaskini wa kiroho ndani ya kanisa leo ndio umesababisha kanisa kuishi mahali ambapo kanisa linaishi leo.
Kanisa linaishi kwenye uharibifu, kwenye upungufu, kwenye kiwango cha chini ambacho sio cha kwake. Kwamba kwa kiwango ambacho kanisa linaishi leo, tunatia aibu damu ambayo tunasema eti mimi hapa napiga kelele nikisema kwa damu ya Yesu nimekombolewa, damu ya Yesu inaweza, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu si inafanya hivi na hivi. Alafu damu hiyo hiyo haina uwezo mimi wa kunisaidia. Naweka mafuta kwenye pochi yangu natembea nayo kwamba mafuta ndio yanaweza kunisaidia. Naweka sijui handkerchief niliyopewa sijui na nani huyo anayeitwa whatever, ambayo ndio naweka kwenye pochi yangu kwamba hiyo ndio inaweza ikanisaidia. Huko ni kukufuru na kutukana damu ya Yesu ambayo iliyofanya kazi kuu ya kuleta uhai na uzima ndani yangu mimi, ambaye katika hiyo nina uwezo sasa na nafasi sasa niliyotengenezewa ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa kama naweza nikareplace, nikachukua kitu chengine ambacho ndio uumbaji wa Mungu nikaifananisha kama Israeli. Mungu alichukua damu ya wanyama akaitakasa kwamba isitumike katika matumizi ya kibinadamu, kwa sababu nimeitakasa ifanye kazi yangu. Si zaidi damu iliyotoka ubavuni mwake Yesu, kwamba imetakaswa kwa jinsi gani, kwamba imetakaswa kwa namna gani, kwa sababu ni damu isiyokuwa na mawaa. Damu ya ng'ombe na mbuzi inaweza kuwa na mawaa, lakini damu ya Mungu mwenyewe haina mawaa. Lakini aliitakasa damu ya mnyama ili ifae kwa ajili yake, si zaidi ya damu ya Yesu ambaye imeshatakasika kabla hata haijaanza kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umasikini wa kiroho wa kutokujua na kutokuelewa uweza na nguvu ulioko ndani ya damu ya Yesu umetuingiza kwenye umasikini wa mwilini. Kanisa tunahangaika, kanisa tunakimbia huku na kule, tunashindwa kutoka mahali tuliko kwa sababu tayari sisi ni masikini katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kile ambacho kilikuwa ndio security guard wa maisha yangu mimi ya rohoni, hata maisha yangu ya mwilini yaweze kuonekana katika udhihirisho wa yale maisha yangu ya rohoni yalivyo. Kama nimefilisika katika ulimwengu wa rohoni, kwa maana maisha yangu ya rohoni, siwezi kunawiri katika ulimwengu wa damu na nyama. Na hata kama nitafanikiwa, usije ukasema kwamba mbona mimi nina pesa, mbona mimi nina kazi, mbona fulani ana kazi, mbona fulani ana pesa. Nenda kakae na yeye, atakueleza matatizo anayoyapitia, kiasi ambacho hata hiyo pesa alionayo haina faida na yeye, kiasi ambacho hiyo pesa alionayo hana amani nayo. Ndio maana hata matajiri wanaenda kwa waganga. Ndio maana hata leo naona wanakimbizana wanaenda kufunga foleni kwenda kwa wachawi usiku usiku. Ndio maana naona hata wafalme na marais wana vyeo vyao, wana pesa zao, washajilimbikizia, lakini utawakuta kwa wachawi usiku. Wewe unafikiri namna gani ambavyo marais wa Joshua kule Nigeria walikuwa na pesa, walikuwa na kila kitu, lakini walikuwa wanamiminika kule kwa sababu kuna kitu walikuwa wamepungukiwa, na hicho walichokuwa wamepungukiwa walikuwa wanakitafuta, lakini wasingeweza kupata mahali popote isipokuwa kwake Yesu, kwa sababu hicho kitu ndani ya Yesu iko ndani Labda kama ni sadaka amesema Mungu, mwambie huyu mtu alete sadaka yake katika hili. Lakini mimi nikikwambia kwamba lete hiki na hiki na hiki na hiki na hiki ndio itafanikia, ndio utafanikiwa. Niweke kwenye kundi la waizi. Niweke kwenye kundi la nani? La waizi. Mungu alitoa bure damu yake na inafanya kazi bure mpaka sasa. Lakini kanisa wameondoka kwenye kile ambacho ni cha bure, ambacho tumepewa bure, hakina gharama yoyote. Leo hii watu wananunua baraka kwa pesa zao, watu wananunua baraka kwa ngono, wanawake wanadanganywa na manabii, wanaenda kulala nao, wake ambao ndio wanaingiziwa baraka ndani. Unanunuaje baraka ya Mungu kwa ngono? Unanunuaje? Kwa unanunuaje? Hizo ni ibada za shetani. Iko damu, iko damu, damu ya Yesu ambaye haina uchafu, haihitaji uchafu wa aina yoyote, ina uwezo wa kunitoa mahali hata kama shetani alikuwa amenigandamiza kwa namna gani. Damu ya Yesu inaweza, kwa sababu ilinitoa kwenye ufu. Nilikuwa nimekufa mimi leo, nilikuwa sifai tena, na hata ningekufa kimwili wakati huu nilikuwa naenda jehanamu. Unafikiri ni watu wangapi wameenda jehanamu kwa sababu ya kuwa maskini wa kiroho, kwa sababu hawakujua nguvu inayotenda kazi katika damu ya Yesu? Walimjua Mungu, walisema wameokoka, walimtumikia Mungu, lakini hawakujua siri iliyokuwa ndani ya damu ya Yesu. Wakaingia kwenye mtego wa kuingia katika udanganyifu na uharibifu wa duniani. Lakini nataka kukuambia ya kwamba damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, amesema mwenyewe, nitaithibitisha damu yangu kwamba ina uwezo kwa yule atakayesikia, kwa yule atakayepokea, kwa yule atakayetendea kazi, kwa yule ambaye hatatendea kazi, kwa yule ambaye hatasikia, kwa yule ambaye hatapokea. Mwambie akatafute ngazi nyingine akapande kama ataweza kuifikia. Hakuna anayeweza kufikia Yesu. Alipandishwa juu akawekwa msalabani, lakini damu ilitokea ubavuni ikamwagika chini, ikanifuata mimi. Damu ya Yesu iko tayari kwa ajili ya yeyote atakayeweza kuijua, atakayeweza kuelewa, atakayeweza kujua nguvu inayotenda kazi ndani ya damu ya Yesu. Itaiona damu ya Yesu ikiinuka na kufanya kazi. Kama jinsi unavyoweza kushangaa ilikuwaje na iliwezekanaje na ilikuwa inafanyika vipi damu ya mnyama kufanya kazi ambayo ilikuwa imefanya, ndivyo ambavyo damu ya Yesu inavyofanya kazi, maana iko hai mpaka sasa, na uhai wake hautakufa, maana ni uhai huo wa damu ndio unafanya kazi yake mpaka siku ile ya mwisho. Kama hiyo damu inakufa, ndio leo niambie kwamba natakiwa kupata kitu fulani ndio niweze kufanikiwa, basi ina maana hata mbinguni siendi. Kama mtu huwezi kuamini kwamba damu ya Yesu inafanya kazi, unaamini unaomba vipi na unaomba nini? Kama umeweka tumaini lako kwenye vitu fulani kwamba haya ndio yatakao nitoa mahali hapa, haitakutoa. Hata kama utataja damu ya Yesu hapa, hata kama utataja jina la Yesu hapa, haitakutoa. Maana sio kwa sababu umetaja, sio kwa sababu umesema ndio itafanya, ni kwa sababu umetambua uweza wake. Kitambua uweza. Kwani toba maana yake ni nini? Tunaposema kwamba toba ni kuacha na kugeuka, ni wakati nimetambua maovu yangu kwamba sipaswi kuyafanya tena, nimefanya maamuzi ya kugeuka, hiyo ndiyo toba. Sasa mizaa ambayo watu wanafanya leo, tunaishi tukifikiri ya kwamba damu ya Yesu ni ile damu unaweza kwenda kule machinjioni hapo maili moja ukaenda ukachukua, kwamba usiku watu kuchinja utaenda kwenda kuchukua. Damu ya Yesu imebeba thamani ambayo ni ya kipekee, na natakiwa mimi nitambue uweza wake, jinsi ambavyo anavyotenda kazi, ili nipokee utajiri wa rohoni. Ndio ule ambaye Paulo alisema kwenye Waefeso 1:17, 18 na kuendelea, ili ndipo sasa zile baraka zilizokuwa zimeachiliwa kwangu sawa sawa na hiyo Waefeso 1 mstari ule wa 3 ziweze kudhihirishwa kwangu. Hazidhihirishi kwa sababu mlango wake umefungwa. Mlango umefungwa kwa sababu sijui kazi ya damu ya Yesu ni kitu gani. Na kazi ya damu ya Yesu imebeba mambo mengi mengi mengi. Tutasema machache, mengine tutakuja kukutana nao huko mbele, naamini Bwana atatufunulia. Lakini tumesema kwanza damu ya Yesu ni ulinzi, si ndio? Kama damu ya Yesu ni ulinzi, basi inanilinda dhidi ya kila uharibifu na uharamia wa shetani, kwa maana kila mipango aliyoandaa shetani kwa ajili yangu ama dhidi yangu, damu ya Yesu ina uwezo wa kunilinda na hayo na kuniondoa katika uharibifu huo. Ukisoma ile Kutoka 12, soma Kutoka 12, ukiangalia jinsi ambavyo wakati Mungu alipokuwa anaenda kuwaua wale watoto wazaliwa wa kwanza wa Misri, ilikuwa ni very simple. Ilikuwa ni kitu cha kawaida sana kusema pakeni damu yangu kwenye miimo ya milango yenu na kizingiti. Kwa akili za kibinadamu mtu mwingine angeweza kudharau, akapaka labda kwenye miimo, asipake na kwenye kizingiti. Lakini sasa ili damu ya Yesu iweze kufanya kazi yake kikamilifu, lazima na mimi niwe nimetii kikamilifu, ndipo niweze kuruhusu damu ya Yesu ifanye kazi. Haitainuka tu kufanya kazi kwa sababu nimesema. Itainuka, itatenda kazi kwa sababu na mimi nimesikia na nikasimamia kufanya kikamilifu. Ndio sasa huu mstari wa sura ya 12 mstari huu wa 13 anasema, taanza 12. Maana nitapita, okay, nianze 11. Tena mtamla hivi, anazungumza habari ya huyo kondoo akichinjwa. Mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Unaona haya maagizo kwetu sisi ambaye ni kanisa leo, utaona kwamba hayana maana, lakini ndio yalikuwa na maana kwao wakati huu, na ilikuwa lazima wayafuate. Wachinje kwanza kondoo, alafu wamle nyama yake. Lakini kumla nyama pia kuna maagizo namna gani ya kufanya. Kwa hiyo hatuiti tu damu ya Yesu kwa sababu tumeambiwa damu ya Yesu inaokoa, damu ya Yesu inaponya. Kuna kanuni zake. Inaokoaje? Inaponyaje? Na inakomboaje? Sasa hawa wamepewa sasa kanuni ili sasa ndio ile damu iweze kufanya kazi. Anasema maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na katika nchi ya Misri wa wanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazo kuwemo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapopiga nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya ile sikukuu ya Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Sasa tunaona hapa maagizo haya. Ukiangalia katika hali ya kawaida ni jambo la kawaida tu, kwa sababu kuchinja mnyama na kuchukua mbuzi na kupaka kwenye mlango na kupaka kwenye mlango, ukiangalia impact yake, mguso wake katika ulimwengu wa kiroho, unaona hakuna mguso, maana ni tendo limefanyika katika ulimwengu wa damu na nyama. Lakini mguso ulikuwepo kwa sababu namba moja, tuliangalia ile Walawi kwa sababu 17, kwa sababu ya damu ile ilifanyaje kazi, kwa sababu ilitakaswa, ikawekwa wakfu kwa ajili ya matumizi ya Bwana. Sasa ndio maana tunaona kwamba hiyo sababu ya kwanza ya kuonyesha kwamba damu ya wanyama ilikuwa ina nguvu kipindi hicho. La pili ni zile kanuni ambazo Mungu aliwapa taifa la Israeli, kanuni alizokuwa amewapatia. Sasa ukiangalia cha kwanza kinamhusu Mungu kwamba yeye ndiye alichagua damu ya wanyama, kwa hiyo na yeye akaamua kuitumia damu ya wanyama. Sasa mimi siwezi kusema nitatumia kitu chengine alafu kikafanya kazi sawa sawa na damu ya Yesu. Hapo ndipo mahali kanisa linapoishi katika udanganyifu. Leo kila mtu anaenda kuchukua kile anachojua kulingana na wanavyoambiwa ama tunavyodanganywa, alafu na wewe unaona kwamba ni sawa, lakini ni kwamba wewe mwenyewe unayetumia hivyo vitu ama mtu yeyote anayetumia hivyo vitu Ni kwamba ameitukanisha damu ya Yesu na kuiondolea thamani yake juu ya maisha yake. Ndio maana hao watu wanaotumia vitu vya namna hii, wewe wapeleleze. Sasa unaweza ukakosa pa kuwapelelezea, lakini ni watu ambao wamejaa maroho, mapepo, kwa sababu milango yao iko wazi. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu haifanyi kazi kwao, na kama milango iko wazi, hakuna roho chafu itashindwa kuingia kwao. Kwa hiyo wakati yeye anaenda kwenda kutafuta msaada wa kitu chengine, shetani jamani ni mjanja. Nyinyi mmeambiwa msiende kwa waganga wa kienyeji wanaovaa kaniki. Sasa akasema mimi nawaletea waganga madhabahuni. Bado nitawaletea madhabahuni na hamtajua kama hao ni waganga. Hamtajua kama ni watu wangu. Kwa sababu nitawapa vitu, yani nitawapa vitu ambavyo havitaruhusu. Kwa sababu ukienda kwa waganga kule hakuna cha damu ya Yesu. Kule ndo kule kule unaambiwa leta kuku, damu ichinjwe, unaingizwa agano kule na mambo mengineo, mbuzi na mambo mengineo. Ama damu yako wewe mwenyewe, si wanachanjaga watu chale. Damu ndio inakuanguliwa pale na pakwa sio vitu. Hata sielewi yale ni majivu ya nini. Kama ni maiti wamechomwa, ni nani sijui. Unaingizwa, unachukuliwa wewe unaona tu ni kitu cheusi. Mimi zamani nilikuwa nafikiri ni mkaa wameponda ponda. Lakini baadaye nikakuja kutambua kwamba ule ni uhai wa mtu. Kuna watu ambao wanachukuliwa uhai wao, alafu ule uhai ni majivu ya wanadamu. Mungu alisema alikuwa unatolewa ng'ombe yule ama mbuzi anachomwa, anateketezwa, alafu yale majivu yanafanyika kuwa sadaka ama yanafanyika kuwa sehemu ya utakaso. Ilikuwa inafanya kazi kwenye kazi ambazo Mungu alikuwa anataka kwa wanadamu. Kwa hiyo msifikiri shetani amelala. Kwa hiyo shetani naye ndio huyo anakuja kuchukua sasa. Kule wakati ule ilikuwa ni majivu ya wanyama, kwa sababu uhai ama kitu alichokuwa anakitumia Mungu ilikuwa ni wanyama. Kwa hiyo akachukua nini kule. Sasa shetani anachukua uhai wa mwanadamu. Chukua uhai wa mwanadamu, ndio sasa wanachanganya wanachojua wanachochanganya, alafu damu yako sasa unaingia agano na shetani kwa damu yako mwenyewe. Sasa mimi nimeokoka. Mimi niliokoka, ndani yangu kuna damu ya Yesu. Na kama ndani yangu ni damu ya Yesu ndio inaishi, kwa sababu damu yangu imetakaswa. Damu ni safi. Kama damu yangu iko ndani, damu iliyoko ndani yangu ni ya Yesu. Alafu mimi niliokoka naenda kupeleka damu hiyo kwa mganga. Anaenda kuichanja chale. Wachana na wale ambao hawajaokoka. Maana yale ni maagano ambayo shetani anayaendeleza mpaka sasa. Sasa mimi ambaye nimeokoka, unaenda kuchanja chale kwa mganga, alafu anachukua damu ambayo wewe imetakaswa, ambaye damu ya Yesu iko ndani ya hii damu, alafu unaruhusu sasa uhai wa ufu wa mwanadamu ndio unakuja kupitishwa pale, upenye ndani ya nafsi yako na kuweka uhai ndani yako. Wewe uko hai tena kwa Yesu? Hakuna uhai wa Yesu, maana tayari nimechangamana na nani? Na wafu. Na Biblia inasema Yesu sio Mungu wa wafu. Sasa shetani anafanya kazi zake kwa jinsi hii. Sasa kama Mungu alitambua na akaweka wakfu hivyo ambavyo alikuwa ametaka vifanyike, vitumike na yeye, damu yake Yesu ina uwezo wa kuteketeza na kubomoa na kuharibu uhai ule uliokuweko ndani yangu, uliofanyika ama niliofanyiwa wakati huo kabla sijaokoka. Kwa sababu ndio maana damu ya Yesu inavunja mapingu. Kisema damu ya Yesu inavunja mapingu, inavunja mapingu gani? Inavunja pingu nilizofungiwa, nilizoshikiliwa, nira nilizofungiwa, nilizoshikiliwa nazo kupitia hayo ambayo nilifanya wakati huo. Damu ya Yesu sasa inakuja kuvunja. Ikivunja, mimi nimempokea Yesu, inakuja kuniingiza sasa kwenye agano sasa la uhai. Maana pingu nilizokuwa nimefungiwa zilikuwa ni agano la ufu kwa manake na shetani. Sasa nakuja kupokea ama kuingizwa kwenye agano la uzima. Na agano la uzima sasa ndiposa damu ya Yesu iweze kuendelea kufanya kazi kwangu katika yani utimilifu wake. Yani itende kazi katika utimilifu wake, kwamba ule uwezo na ile mamlaka na ile nguvu iliyoko ndani ya damu iweze kutenda kazi katika utimilifu wake, kwa maana kile ambacho damu hiyo ilikusudiwa kufanya ndani yangu na ikafanya ama itafanya. Lakini sasa Kama ambavyo tuliona pale mwanzo, inashindikana kufanyika kwa sababu ya kwanza, mimi tayari tumeona nilishaingizwa kwenye umaskini wa kiroho, na kwa sababu sijui uweza wa nguvu ya damu ya Yesu, bado ninaona kwamba kuna kitu fulani kinaweza kikabeba. Hata kama nitaomba niseme damu ya Yesu, lakini moyo wangu hautakuwepo kwenye damu ya Yesu. Ninakueleza niseme tu damu ya Yesu ikifunuliwa kwako, hiyo ndio lugha rahisi. Damu ya Yesu ikifunuliwa kwako, hautaiona kwa sura unayoiona, unaoweza kufikiri jinsi damu inavyokuwa ndani ya mwanadamu. Sababu damu ya Yesu, ule uhai ambao ulioko ndani ya damu ya Yesu, kuna mahali amenionyesha, kuna mahali damu ile inapenya, damu inaachiliwa, damu inamwagika. Ushaona hizi falls, mimi sijui kwa Kiswahili wanahitaji, ni kama mito, lakini kuna hizi unaona kwamba maji yanamwagika mengi mengi, yanamwagika alafu yanatembea, yanaenda, yanaenda, yanaelekea wapi hujui, ni yanatoka wapi hujui, lakini unaona tu kwamba maji yanamwagika mengi yanaenda. Ndivyo damu ya Yesu ilivyo, na ndivyo inavyofanya kazi, na ndivyo inavyomwagika hivi, ikitokea kwenye yule ambaye ndio, yani Yesu mwenyewe. Sasa ni yule ambaye atakayekuwa anajua huo uweza, kwa sababu inapokuja inakuja kwa kasi na inakuja kwa mafuriko. Sasa mimi nisiyejua uweza wa ile nguvu ya damu ya Yesu, itakapokuwa inakuja vile itanisomba, ama itakapokuwa inakuja vile mimi nitaikimbia. Ndio maana shetani ametengeneza vitu ambavyo ni mibadala, ambavyo watu sasa wameona vina urahisi. Leo ukimwambia mtu, ama hata usimwambie, wewe unaomba naye, alafu unamwambia amini hiki Bwana atafanya. Tumeomba damu ya Yesu itafanya. Tumeomba jina la Yesu. Anaona kama vile wewe unamchelewesha, umuelewi, wewe uelewi mimi napita kwenye mambo gani. Huyu mtu ni yule ambaye amefungwa, asiyeweza kuona na kuelewa ule uweza kwamba damu inashuka kwa kiwango gani. Lakini sasa itakuja kwangu kwa kiwango hicho inavyotiririka kutoka kwenye chanzo chake ambacho ni ndani ya Yesu. Itakuja kwangu kwa kasi hiyo, mimi ambaye ninaitambua damu hiyo, uweza wake, nguvu na mamlaka. Kwa nini itakuja kwangu kwa nguvu hiyo na itafika kwangu na itapata makao, haitanigarikisha, yani hivyo haitaniharibu. Sio kwamba kuniharibu, sitaharibikiwa, bali itakuja ikifika ndani yangu inaenda kufanya kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa kufanya. Kwa nini? Kwa sababu ndani yangu kulikuwa na nafasi kwa ajili ya damu hiyo. Kwa nafasi kwa ajili ya damu hiyo ni pale mahali mimi natambua ule uweza wake, nguvu na mamlaka yake. Kwa hiyo nimecreate, nimetengeneza nafasi ya hiyo damu. Kwa hiyo hata ikija kwa ujazo mwingi kiasi gani, kontena yangu ina uwezo wa kupokea, kwa sababu naijua nguvu yake, naijua mamlaka yake. Na mamlaka hiyo sasa ndio sasa damu ikiingia ndani yangu itaenda itafanya kile ambacho kilikusudiwa kufanya, itatengeneza kilichotakiwa kutengeneza. Lakini kama sina hiyo, sijui uweza wa damu, ndio kila mtu tunaona anataka aone aidha amewekewa mkono, asipowekewa mkono anaona huyu hajanitendea haki, aidha ameambiwa sijui ukafanyeje, ukachukue hiki ukafanye hivyo mnavyoambiwaga huko. Kwa hiyo mmoja anaona kwamba kule ndani yake sasa kontena yake ya ndani imebeba hivyo vitu sasa. Kwa hiyo damu ya Yesu ikija haina uwezo wa kufanya kazi ndani yake, kwa sababu hakuna container la kucontain ile damu ndani ya yule mtu, kwa sababu uwezo wa damu ya Yesu ni mkubwa kuliko, haina uwezo. Na kwa sababu hiyo yule mtu anakuwa amepitwa na damu ya Yesu, inakuwa haiwezi kufanya kitu. Kwa hiyo damu ya Yesu ni ulinzi wetu, na ulinzi huo tumeona jinsi ambavyo imekuwa na uwezo kupitia damu ya tumechukua mfano kwenye damu ya hao wanyama kwamba kama Mungu aliitakasa damu ya wanyama na ikafanyika ulinzi, ikafanyika ondoleo la dhambi kwa wale watu, ina maana zaidi sana damu ya Yesu inaweza kufanya. Na tumeona hao wamelindwa na hiyo damu ya Yesu. Na kweli malaika alikopita hakutafuta nani ameokoka, Hakutafuta nani Mwisraeli, alitafuta damu yake, ile damu ambayo alikuwa amesema. Kwa hiyo yule ambaye alisema kwamba mimi bwana mimi bwana mimi bwana mimi bwana bwana kuji hivyo akaka.